Atakubali tena ile jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumuombe waziri, hayo ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambayo hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA watu wetu wakaogopa. Hapana, hapana. Katiba inatakiwa isajiliwe, kanuni zinatakiwa zisajiliwe, period. Wanasheria wetu hawa vijana hawa wanasoma vizuri. Mimi nimeshangaa walivyoniambia, shekhe, achana na kesi kwanza, hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa. Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe wa kisiasa, iwe wa mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini? Mabomu. Okay. Toka nchi imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu nilopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani na maana mimi ndio mtu nilokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio nimekuwa, yaani mimi ndio kubwa la maadui Amrish Pool. Hawa watu hawapi hawa? Mimi Haji nimeingia Young Africans. Tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers. Nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea hii. Wakaandika nje ya muda. Ulitakiwa utokee mgogoro mkubwa sana kwenye mpira. Umeondolea Yanga mapato ya mchezo, lakini kwa kutokuwepo washabiki kwenye mchezo ule, tukisema Yanga ilifungwa au ilitolewa kwa sababu walicheza bila mashabiki, hatuwezi kukosea. Ilikuwa iwe kesi kubwa sana.
Watu wa Yanga, na mimi nina muda mchache toka nihamie hapo wakati huo, walichachamaa kweli kweli, walichachamaa hadi tisha press kesho. Nikamwambia look guys, look, mimi ndio kwanza mgeni naingia hapa, naanza mgogoro na TFF, hamtanitendea haki, tufunike kombe. Kipindi hicho Karia kwa siku ananipigia simu 3, Kidao ananipigia simu 4, nipoze hilo jambo. Na nilifanikiwa. Nani alilisikia nini? Nawauliza hapa, mnajua kwamba ule ulikuwa ni uzembe ambao ungeweza kusababisha viongozi wa TFF wajiuzuru? Uliwakosesha Yanga mapato, ukawakosesha washabiki. Mimi na Kidao anajua, Karia anajua jinsi nilivyokuwa naongea na wazee na viongozi wa Yanga, naombeni chonde chonde. Tukakubali, tukaenda kucheza bila mashabiki, hatukupata pesa. Leo Haji huyo mnaenda kumtengenezea jambo kwa sababu ya hao hao Yanga. Hapa dhulma ni Yanga. Hapa issue ni wiki ya mwananchi, nisishiriki. Rais Karia amejipa madaraka fulani hivi, nikiwaambia nyinyi kitu hamtaamini, wallahi lazim. Ile siku tuloenda pale kwake, kabla kwanza tuenda kwake, unajua aliniambia nini? Ananiambia unajua Haji, mimi ni mkubwa sana. Mimi kwa jinsi nchi hii ilivyo, mpira ndio kitu kinachopendwa kupita kitu chochote. Mimi nitakiwa niwe na escort ya polisi. Can you imagine? Nishaambiwa kwamba mimi baada ya rais wa nchi ni mimi. Brother, naomba zima basi hiyo shekhe. Sasa mimi nafanya press, naona press yako. Ndio nataka kuwa wa kwanza kuposti. Hata sijamaliza shekhe. Anasema yeye baada ya ukubwa nafasi, baada ya rais wa nchi ni yeye. Hebu imagine hapa kuna wakubwa wangapi hapa? Kwa sababu tu rais wa mpira. Kwa hiyo matokeo yake sasa amejipa hayo madaraka ya kuona anaweza kudhulumu mtu yoyote na asichukuliwe hatua yoyote. Wameset standard ya kuonea watu. Washafungia pengine katika kipindi chao cha utawala watu wangapi nyinyi mnafahamu wamefungiwa maisha? Wamefungiwa miaka 5, wamefungiwa miaka 7, miaka 2. Maskini hawana nafasi ya kupaza sauti, hawana nafasi ya kusema. Na najua baada ya leo wataitisha tena kamati ya maadili wanifungie maisha. I don't care. As long as na set standard ya kupunguza na kuondoa dhulma kwenye football. Hii nimeiomba serikali. Aliyeonewa ni Mtanzania, mlipa kodi, mwananchi wa nchi hii. Chombo kilichonionea kinajulikana, mamlaka iliyonionea inajulikana. Nimeweka facts juu ya meza ili wajiridhishe, baraza au msajili au waziri au mamlaka yoyote waunde tume huru kuchunguza haya niliyoyasema. Wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, ma-DC walikuwepo, wao viongozi wa TFF walikuwepo. Shauri zima hili ni dhulma. Bahati mbaya wana watu wanawatumia, wanakuwa wa kwanza kuripoti kinachoendelea na wanaendelea kuwatumia. Wakati mwingine hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia mmoja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF. Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya wapi? Lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza kashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu. Na wamepelekwa maadili. Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi.
Apelekwe maadili. Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine. Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anapewa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi, kwa sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia, lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho, yana mwisho tu. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 tano eh? Walipewa 500,000 tano bila faini. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tu mpigwa faini ya 500,000. Na clip mmesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi. Faini 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kuwahi kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hili. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Hili ni maalum ili mimi nisishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo nimepokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi? Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football. Inaleta uhai kwenye mpira wetu. Kama wiki ya wenzetu inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi. Kipindi hiki tuendelee kusubiri mamlaka, lakini na sisi Tumepeleka malalamiko yetu Baraza la Michezo kwa maana ya msajili kulalamikia ukiukwaji wa sheria za nchi kwa kamati ile kufanya maamuzi bila kanuni kusajiliwa. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia. Nia ya kukata rufaa hawataki kutupa nakala ya hukumu. Mpaka leo hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala ya hukumu. Hawataki. Wanaogopa. Wanaogopa. Wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna hapa. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari mje kuchukua. Tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa. Na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala ya hukumu wamegoma kutoa. Mpaka leo. Wanajua inawezekana angakata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa hawajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay makusudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu, na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football nao, hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu fanya hamasa ya mpira ya timu ya taifa, tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote hao, kina Hamisa, kina JB, sio kina hawa, kina Zamaradi, sio kina, wote hao, kina Diamond, kina Ali Kibao, kina Harmonize, bila kubagua wasanii, kina Kigosi, kina nani, na waalika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, tunapiga biriani au usiku. Naambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposters ya. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapo, walidhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda ile, haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi ya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes, katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha, mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, na mke na wazazi, wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, zitendee haki nafsi za wanayanga, na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Mna hii kupata vyeo hivi unafikia level ya kusema mpaka baada ya rais ni mie. Jamani, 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 hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Hii. Unishafikia ukubwa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru, lakini niendelee kuwaasa Mnapokaa mnaweza mkafanya makosa, mnaweza mkarudia makosa, lakini msishiriki katika kudhulumu nafsi za watu. Ita backfire kwenu. Na historia ya nchi yetu na nchi zote duniani, waliodhulumu watu hawajaishia pazuri. Iwe kwenye kisiasa, kwenye mpira, kwenye corporate, hawajawahi kuishia pazuri. Dhuluma ina kawaida ya kujirudia rudia afu inalipa. Na kwa sababu wakati ule mna madaraka, mtakuwa na watu wanawasupport wawili watatu ambao mnawalipa visenti senti, hao watu basi watasema, watatumia hizo platform zao ndogo ndogo sana, kwa sababu hazina athari wala hazijawahi kuniathiri kwa sababu, lakini lazima tuseme kwamba msitumie hizo nafasi vibaya, kuna kesho na kesho kutwa. Na kwa kuwa nakala hukumu sijapata mpaka pale nitakapopata na haki ya majawabu ya malalamiko yetu ya msajili na baraza la michezo juu ya complaint yetu ya kutosajiliwa hukumu, sorry, kutosajiliwa kanuni, na mpaka pale tutakapata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans. Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media. Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu. Ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Ndengereko, ake mimi upande wa mamangu asili yake ana Undengereko, baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake au babu wa mamangu alitoka nchi inaitwa Yemen, kwenye mji unaitwa Hadhramut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa minajilio mimi na Mchengerwa ni wote wa Ndengereko, na naamini wa Ndengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa Mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa Mbwembwe hizo hizo kasimamie utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana wanahabari. Kama kutakuwa na maswali, kama kutakuwa hakuna, basi niwatakie kila la kheri. Mungu bariki mpira wa miguu wa Tanzania. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni.